Asante kwa ajili ya wema na fadhili zako. Umetupendelea, umetupa uzima, afya njema, na wakati mwingine tena tuko mbele zako kulitukuza jina lako. Roho Mtakatifu ukaseme nasi katika kipindi kama mbele yetu, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Unaweza uketi, pigie Bwana makofi. Pigie makofi kwa ajili ya praise. Hallelujah. Hallelujah. Wale ambao ni wageni, karibu kuabudu pamoja nasi. Ratiba yetu ya ibada ni Jumanne saa 10:30, Alhamisi saa 10:30 mpaka saa 12:30 jioni, na Jumapili kama leo tunakuwa na ibada kuanzia saa 3:30. Tunaanza maombi mpaka saa 4:15. Tunakuwa na Sunday school, darasa la kujifunza Biblia mpaka saa 5:15, and then tutakuwa na kipindi cha sifa kama kilichoisha, na baada hapo tutakuwa na ibada mpaka saa 6:30. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, muda utazingatiwa, lakini pale Roho Mtakatifu anapo take over huwa it's out of my control. Lakini leo nataka nizungumzie somo limelipa kichwa mafunzo ya hatima, training for destiny. Training for destiny, mafunzo kwa ajili ya kuifikia hatima yako. Wapendwa, kila mmoja amekuja duniani kwa sababu kuna kusudi. There's a purpose. Na lile kusudi ndiyo ambalo litakupeleka kufikia kwenye hatima ambayo Mungu amekusudia. Kwa hiyo hakuna hatima bila kuwa na kusudi. Na mara nyingi watu wengi, wanaweza wasiwe wote, lakini watu wengi tumefanya mambo ambayo sio kusudi ambalo Kristo ameniitia hapa duniani. Na tumetumia muda mwingi sana kufanya mambo ambayo sio kusudi ambalo Mungu ameniitia. At the end of the day, katikati ya safari unagundua, no, this is not me. Hii sio mimi kabisa. Na unaanza upya. Na hata mara nyingine wazazi tunafanya makosa hayo, kwamba kuna kitu unatamani mwanao afanye, kwa sababu wewe katika namna moja ama nyingine kinakufaidisha wewe. Ngoja nikupe mfano miwili. Mmoja ni wa kwangu na watoto wangu, afu mwingine ni wa rafiki yangu. Hii ni mifano ambayo ni halisi. Na rafiki yangu ambaye yeye ni mfanyabiashara mkubwa sana aliyefanikiwa, na ana watoto hao wawili, wa kike na wa kiume. Na alitamani sana watoto wake waende katika path ambayo yeye itamfavor, itamsaidia katika shughuli zake za biashara. Yeye ni msafirishaji, ana magari, ana maduka na vitu kama hivyo. Na akajaribu kumsomesha binti yake mmoja masuala ya accountants, kwamba akiwa na malengo akimaliza aje kusimamia. Unapozungumzia biashara unazungumzia fedha. Unapozungumzia fedha unahitaji kuwa na mtu smart ambaye atakuwa anasimamia mifumo ya pesa isipotee. Kwa hiyo akaona ili nisiwe na tabu, mwanangu huyu ngoja nimpeleke shule na asome. Lakini ile haikuwa ndani ya mtoto. Na kwa sababu wa baba tunaona mimi nimekuzaa, as long unaishi kwenye chini ya paa yangu utafanya nacho kitaka. Baba wewe, mama wewe, si hata wamama wanasemaga hivyo, kama tumbo hili halijakutoa, wao msemaji, wababa tusemagi, kama sijakuzaa mimi utasoma hiyo kozi unayotaka. Kwa hiyo mtoto akaenda akasoma, Akafika kule shule akafanya vitu vya hovyo. Mwaka 2017 ikabidi nisafiri kutoka hapa kwenda India kwenda kutatua tatizo. Sababu ilikuwa tayari ni conflict imeshaingia kwenye familia, lakini shuleni mtoto anafanya madudu. Sio kwamba hana akili, anataka afeli, sababu sio kitu chake. Nikakaa na yule binti, nikakaa naye. Tumefika pale siku babake amekuwa kama mbogo. Anatuma hela anavyotuma. Binti haendi shule. Wakamwandikia email kwamba njoo, inabidi vinginevyo tutamfukuza mtoto wako shule. Akanitafuta, mchungaji, naomba unisaidie twende, kuna moja mbili tatu. Nikamwambia haina shida. Nikapanda nikaenda, tukakaa, nikaongea kwanza na binti, nikakaa naye. Mara ya kwanza alikuwa very defensive, lakini nilipotengeneza mazingira akafunguka. Nikamwambia muulize babake, hii kozi ni mtoto alichagua au? Akasema hapana. Mimi nataka asome hiyo. Kwa nini? Nataka akirudi aje pale ofisini. Nikamwambia ushakaa na mwanao? Muongea nacho nataka nini? Ah, nataka vitu vya ajabu ajabu tu. Yule binti anataka masuala ya interior design. Hiyo ndio passion yake. Anasema mchungaji, hiki ndio kitu ambacho mimi najiona niko humo. Ukimkuta anasoma, anafanya nini? She's very bright. Nikaongea naye nikamwambia mbakisha semester 2. Maliza, urudi, upate chochote kitakusaidia mbeleni. Aliporudi nikakaa na babake, nikamwambia sikiliza, hii sio kama mwanao anataka. Kama ndivyo ahame. Sasa binti akasema nataka nihame ili unifukuze vizuri, akabeba ujauzito. Wewe kwa nini umefanya hivi? Sasa hii ndio itakuwa njia mzee anifukuze vizuri. Unajua Wachaga eh? Binti kuzalia nyumbani. Wachaga mpo? Yaani hiyo kitu haifanyaje? Lazima ufukuzwe tu. Akafukuzwa. Sasa hivi yuko mjini, ana kampuni yake na anafanya vizuri interior design. Na tuzungumzia nini? Nazungumzia kusudi. Nini? Kusudi. Unaposhindwa kutambua kusudi lako, utajikuta unafanya vitu ambavyo utapoteza muda wako, utapoteza resources zako na hautafikia kule ambako Mungu anataka ufikie. Kwa hiyo umeona huyu mzazi amepoteza hela nyingi kwa sababu yeye alikuwa anataka kitu afanye ambacho sio kusudi la Mungu. Na mara zote Wakristo hatuendi mbele za Mungu kumuuliza Mungu, Mungu unataka mimi nifanye nini? Yaani nini umeniumbia? Nini kusudi langu? Ndio niko duniani, nini kusudi langu? Kitu gani ambacho kitanitofautisha mimi na wengine? Mimi na watoto wawili. Kuna Prince na Peace. Wakati Peace amaliza form 4, akafanya vizuri kwenda form 5. Akaja anataka kusoma hiki na hiki na hiki, nikamshauri, mwisho akaamua hicho kichagua. Huwa na push kutaka kujua hiki ndicho ambacho nataka. Lazima nimuonyeshe pro and cons. Kwa sababu mimi nataka kufanya hivi. Sawa, kama umeamua kufanya hivyo, lakini haya ni maisha yako. This is your life. I have mine. Nina maisha yangu. Ninaishi sasa hivi ni maisha yangu. Ulichoamua kufanya ni maisha yako. Je, una uhakika hili ndio kusudi ambalo unaamini Mungu anataka ufanye? Akaambia ndio. Sasa tukaja kanisani kwenye huduma, mimi nataka afanye kitu kingine kwenye huduma kanisani, yeye yuko kwenye mlengo mwingine kabisa. Hello?
Nilimpeleka kompyuta alivyokuwa form 4, wakati ana ule muda wa kunani, nikasema ukae tu nyumbani na zurura zurura hapa. Nenda akafanya kompyuta. Akamaliza akafanya kompyuta. Akarudi. Katikati nikawa anapata shida mtu wa media. Nikamwambia Yusufu, mwanafunzi wewe. Sababu si ana knowledge ya kompyuta? Hello? Si ana knowledge ya kompyuta? Nikamwambia kaa hapa kusaidia graphics. Graphics haipo kichwani mwake. Tukawa tunagombana, hamna. Ikabisa tukae. Unataka nini? Mimi nataka watoto. Yeye anafundisha watoto tu. Hello? Anafundisha? Na hicho ndio kitu hivyo. Yaani ndio kimebeba moyo wake, ndio kusudi. Anasema mimi ndani yangu nasikia huduma ya nini? Ya watoto. Unapolitumikia kusudi, hakuna mtu atakushurutisha. Hakuna mtu atakusukuma. Hakuna mtu atakuamsha. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu ni kitu ambacho Mungu ameweka ndani ya DNA yako, ndani ya damu yako ameweka mzigo, ameweka hicho kipawa, ameweka hiyo karama, ameweka huo uwezo ndani yako, lakini inahitaji ushirika na Mungu ili kutambua kusudi lako ni nini hapa duniani. Haleluya. Lakini ili uweze kufikia hatima, unaanza jambo la kwanza, kusudi, kutambua kusudi. Kusudi ndiyo ambao linakupelekea kwenda kwenye hatima, na kila hatima ina mafunzo yake. Ina mafunzo yake. Tunamuona Musa ambaye Mungu ameweka kusudi lake ndani ya maisha ya Musa kwenye Biblia. Mungu ameweka kusudi. Matendo ya Mitume sura ya 7. Leo nataka nijenge msingi, najua tuwezi kumaliza sababu mambo ni mengi. Matendo ya Mitume sura ya 7. Wapendwa, tafuta kujua kusudi lako ni nini. Kwa nini unaishi? Haujaletwa duniani kwa sababu ya kuoa na kuolewa. Lipo kusudi ambalo litakutofautisha, litakutambulisha katika jamii, litakutambulisha sehemu yako ya kazi. Lipo kusudi, tafuta kujua kusudi lako. Haleluya. Unaweza usiwe na watoto, lakini kusudi likakutambulisha, likakupa familia, likakuweka mahali pa heshima kuliko yule mwenye watoto 200. Hello? Unaweza usiwe na ajira, lakini lipo kusudi ambalo litakupeleka na kuketisha na wakuu. Kusudi. Lakini mara nyingi tunashindwa kutafuta kusudi kwa sababu tunaangalia watu wanataka nini au jamii inataka nini. Usiishi kwa sababu ya jamii, ishi kwa kutafuta kusudi. Matendo ya Mitume sura ya 7 sura ya 22. Nitasoma. Biblia inasema hivi, Musa akafundishwa hekima yote ya Wamisri, akawa hodari wa maneno na matendo. Nisikilize. Tunaona Mungu ameweka kusudi ndani ya Musa. Farao anafika mahali anataka kuwaua watoto wote wa kiume, si ndio? Watoto wote. Mama yake Musa amemzaa Musa. Wanawake wote wa Kiyahudi, kila aliyezaa mtoto wa kiume aliamua alimuua. Lakini neema ya Mungu inaenda kuibukia kwa mama yake na Musa. Anamwambia usimuue. Hello? Na ndiyo neema hiyo hiyo ambayo hata wewe leo inakutunza, leo ni mzima. Hello? Haukufa siku ambayo mama yako alikuwa anakuzaa. Alipambana, alifanya alichofanya, akahakikisha wewe ni mzima, kwa sababu alitambua lipo kusudi la Mungu katika maisha yako.
Haleluya. Haleluya. Biblia inasema baada ya Musa kutimia umri, Biblia inasema sauti yake ikawa kubwa, ikawa haiwezekani kumficha. Mtoto wa miezi 3 akilia, sauti inasikika mpaka kule. Akasema ehe, isiwe shida. Akambeba. Hatujui mama hiyo akili ya kisafina alitoa wapi. Nachojua neema ya Mungu. Neema ya Mungu inapokuwa juu yako inafungua ufahamu wako, inafungua akili yako, inabadilisha mtazamo wako. Neema ya Mungu ikafunguka mama yake Musa, akamchukua Musa akamweka kwenye kitenga. Alafu Mungu ambaye analinda kusudi lako anamwamsha mtu mwingine kule. Anamwambia binti Farao, wakati wa kwenda kuoga. Lakini sio muda huu mimi naogaga, nimekwambia nenda kuoga. Anaenda baada ya mama yake Musa alipomweka mtoto kwenye mto Nile. Mimi nilibahatika kwenda kuona mto Nile. Na niliweza kwenda mpaka pale maji ya Nile na Victoria yanapofanyaje? Yanapokutana. Hello? Uone Mungu ni fundi kabisa. Haya, unaona haya maji ni ya mto, haya maji ni ya ziwa. Kwa hiyo ule mto Nile una mamba wa hatari. Akaenda akajificha. Akawa anachungulia kwa mbali. Dada yake na Musa anafuatilia. Alivyokuja binti Farao anaona wanaenda kumchukua nani? Musa. Hello? Nataka niseme kwa sababu inawezekana hujasoma hii habari kwenye Biblia. Anachukuliwa Musa, alafu dada yake na Musa anamfuata binti Farao, anaambia tukakutafutie mtu aje kumnyonyesha huyu mtoto. Alafu Mungu alivyofundi anawapiga upofu. Hawafikiri kwamba ni mama yake. Musa anachukuliwa anaenda kuishi kwa Farao. Haleluya. Anaishi na mama yake, anamnyonyesha. Akiwa mule analelewa, anafundishwa elimu yote ya Kimisri. Anakuwa anafundishwa zile tamaduni. Kumbuka Musa amekulia kwenye watoto kama ingekuwa Masaki kule. Anafundishwa kula na uma. Anajua pizza na baga. Hello? Jioni anaambiwa inabidi ukishakula ukatembee kidogo, chakula kifanyaje? Kishuke. Unaambiwa kuna kawaini kidogo hapo unaweza ukapiga. Pembeni mama yake anamnyonyesha, anamwambia wewe sio Misri, wewe ni Myahudi. Hello? Amefundishwa taratibu zote za Kimisri, lakini Mungu aliyekuwa na kusudi ndani ya Musa ili aweze kufikia hatima, amemficha mama yake. Neema ya Mungu imemficha mama yake Musa. Farao hatambui wala hajui kwamba ni mama yake. Anasema ni mwanamke kutoka Kiebrania, kazi yake kufanyaje? Kunyonyesha. Mama analipwa kwa kazi ya kunyonyesha, huku Musa anaishi kusudi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tunapenda maisha, tunapenda tufikie hatima zetu, si ndio? Yaani ukisema mimi napenda bwana, kama mimi ningekaa pale, sawa, ulipo kusudi, lakini kuifikia hatima you have to go through training. Lazima upitie shule. Upitie nini? Shule. Lazima. Ni uchungaji tu ambao watu hawasomei. Lakini mimi ningekuwa Tanzania, ningekuwa mimi rais, ningekuwa kama Kagame. Huna degree ya shule ambayo inafahamika, marufuku kuchunga kanisa. Sio degree tu umeokota mtaani, huna degree inayotambulikana.
Ni marufuku kwa mchungaji. Lazima upitie some training. Sasa tunamwona Musa amekaa, Biblia inasema akajifunza hekima zote za Kimisri. Lakini Mungu anataka amfundishe yeye, kwa sababu lile kusudi unalipata kwa Mungu. Kusudi haulipati darasani, kusudi haulipati kwenye elimu, kusudi haulipati chuoni, kusudi unalipata kutoka wapi? Kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaona Musa akiwa kule Misri amefundishwa taratibu mbalimbali kwamba lazima kiongozi uwe na uwezo wa kujitegemea, si ndio? Kiongozi bwana, lazima una maamuzi bwana, uweze kuendeshwa na hawa subordinates wako. Kiongozi ukisema watu lazima wafanyaje? Wafuate. Unafundishwa mamlaka hiyo. Hiyo ni shule ya darasani. Musa anaondoka, anaenda, anawakuta ndugu zake wanapigana, anawakuta wale wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Anaenda kwa yule mwingine ambaye anaingilia, anaenda anamuua, anamfukia, anafikiria amefanya jambo jema kabisa. Mara ngapi kuna mambo tunafanya kwenye familia, unafikiri umefanya jambo zuri kabisa, alafu linakuja nafanyaje? Linaugeuka. Unalia, mimi sifanyi tena, wananionea. Ewe, Mungu anataka apanue kifua chako. Halo? Wewe umeenda kuwaokoa hao watu. Huyu alikuwa anampiga huyu amuue, wewe ukaenda kusema haiwezekani, wewe ni mpigane huyu, tufanyaje? Piga, tufanyaje? Tuue, huyu ni adui. Anamfukia. Alafu wale wale ambao wamewasaidia wanakuja kufanyaje? Wanakusurubisha, wanakuning'iniza, msemo wa Kiswahili. Halo? Inauma eh? Eh? Inauma sana. Kuna mambo unaweza ukapitia katika safari yako ya kuelekea katika kusudi ambalo Mungu amekusudia. Kuna mambo yanaumiza. Wakati mwingine unatafuta maelezo, unakosa majibu. Unajiuliza, kwa nini mimi? Mbona hivi? Mbona vile? Mbona hiki? Hupati majibu na uelewi kwa nini. Hiyo huwa ndiyo shule ya Mungu. Shule ya Mungu inatufundisha kumtegemea yeye, sio kutegemea wanadamu. Sio kutegemea wanadamu. Shule ya Mungu inatufundisha tumtegemee yeye. Matokeo yake Musa anakimbia, anatoka pale kuishi katika maisha ambayo alikuwa amezoea ya raha, anaenda kuishi maisha ya tabu. Nini kimemponza? Wema wake. Haleluya. Asubuhi ya leo uko mahali hapa, kuna mambo ambayo umefanya kwa nia njema. Kuna mambo ambayo umefanya kwa sababu ulikuwa unafanya kwa nia njema, lakini yamekuja kinyume. Sio kwamba ni mbaya, sio kwamba hawakupendi, sio kwamba wanakuchukia, ni kwa sababu Mungu anataka kuhusika na moyo wako, anataka kupanua moyo wako, anakufundisha kwa sababu uko kwenye safari ya kuelekea kwenye hatima yako. Anadili na moyo wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ukubali kupitia hiyo shule. Lazima ukubali kupitia maumivu. Watu wengi tunapenda tuwe juu, lakini hatuko tayari kupitia kwenye maumivu. Huwa nawaambia watu ni kitu kimoja tu kinaanzia juu, kaburi peke yake ndio linaanzaga juu, linaenda chini. Lakini kama unataka kwenda juu, lazima uanzie chini. Haleluya. Hakuna mmea wowote unaomea na kuzaa matunda kama hujazikwa.
Hello? Tena unaenda pale kwa furaha kabisa, wakati wa mvua inanyesha, hey, jamani tupande mbegu. Unapanda, maana yake unazika zile mbegu. Na lazima zife. Na zile mbegu zingekuwa na uwezo, zingekwambia jamani huku chini hakuna hewa, lakini zinavumilia joto la mchana, zinavumilia mvua, mpaka zinapasua ule udongo. Unakuta muhindi umechomoza kwenye bonge ya udongo pembeni hivi, lakini umekangana mpaka umechomoza. Kwa sababu umebeba kusudi ambalo ndani yake kuna hatima, ambayo ukifika kwenye hatima wewe unapata ugali, unakula, unashiba, maisha yanaenda. Haleluya! Kwa hiyo katika safari ya kuelekea katika hatima kuna maumivu. Lazima ukubali. Lazima ukubali. Lazima tukubali. Huwezi kuyakwepa maumivu. Na moja ya mambo ambayo lazima uyakubali ni mabadiliko. One of the most difficult thing for us to handle in life is mabadiliko. Musa alizoea kuishi anakula mezani. Leo amekimbizwa, anaishi huko porini. Hello? Bwana asifiwe. Kwa hiyo nasema kwamba katika maisha unapotaka kufanikiwa, kuna vitu Mungu lazima atataka aviondoe, avibadilishe katika maisha yako ili uweze kufikia hatima aliyokusudia. Bwana Yesu asifiwe. Tumwangalie mtu mwingine kwenye Biblia. Daudi. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa sura ya 16 mpaka 30, tutasoma ni habari ndefu. Tunamuona Daudi anakuja kupakwa mafuta na kufanya kuwa nani? Mfalme. Hello? Daudi amepakwa mafuta, ametumwa mtumishi wa Mungu, ameitwa watoto wote wa Yese. Amepatikana Daudi kwamba ndio mfalme, si ndio? Amepakwa mafuta. Baada ya kupakwa mafuta, hatuoni Daudi akikabidhiwa ufalme, aenda kuchunga nini? Kondoo. Anachunga kondoo katikati ya safari, Mungu anakutana naye tena. Sauli anaanza kumuinda, anataka kumuua Daudi. Tayari Daudi muda ule ni nani? Ni mfalme. Halo. Kwa hiyo wapendwa, kuna mambo ambayo lazima uyakubali kwenye maisha. Kuna mambo lazima, aidha ni mabadiliko ya kimaisha, mabadiliko ya kiuchumi, mabadiliko ya kitabia, yanapotokea lazima uyakubali, kwa sababu Mungu anataka kukupeleka kwenye hatima yako. Yanawezekana yanaumiza sana, lakini kubali. Fanyaje? Nakwambia kubali. Yawezekana yanaumiza sana, lakini fanyaje? Kubali, kwa sababu ndiyo njia ambayo Mungu anataka wewe uipitie ili uweze kufikia hatima. Hello? Tumeanza huduma miaka hiyo, mimi na mke wangu tukiwa Kawe, tunakuja hapa, maisha yalikuwa mazuri. Tuna magari, sio moja, sio mawili, mengi. Anabadilisha mboga anavyotaka. Unaanza huduma, ukienda jikoni hakuna kitu. Hata udagaa ambao unasema uwali hawapo. Nakumbuka siku moja ndani hakuna kitu kabisa. Pisi ndio yuko anasoma sio darasa la 4, sio darasa ngapi lile. Prince alikuwa amezaliwa bado? Alikuwa bado. Enzi mapapai alipika mapapai. Prince alikuwa bado. Pale nje kuna mpapai. Huyu akaenda akachukua mpapai ule mchanga akalitengeneza vizuri na uji. Tukala. Pisi akasema, hey, mama, na nile tamu kesho tupikie tena. Mimi nimekaa ndani machozi yananitoa kwamba leo mimi ndio kula mapapai.
Halo? Na wengine tuna sura ambayo hata nikija kwako kwambia sina kwamba na shida hela, huwezi kuamini. Nikwambia mpendwa, sina hela, mchungaji sanie bwana, wewe una hela bwana wewe. Wengine sura zetu zinatuhukumu kwamba unaonekana una hela muda wote. Lakini hayo ni mabadiliko ambayo Mungu alikuwa anatufundisha tuweze kumtegemea yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ukubali, Mungu anamfundisha Daudi jinsi ya kumtegemea yeye. Katika vita umtegemee Mungu. Haleluya. Haleluya. Katika vita unayopitia mchana wa leo, katika vita unayopitia, nataka umtegemee Mungu. Yuko Mungu ambaye yeye atakuvusha na hatimaye siku moja utakuwa mfalme. Daudi alishinda vita, siku moja akawa mfalme. Daniel amezaliwa kwenye familia ya watu matajiri, lakini anachukuliwa kupelekwa utumwani kule Jerusalem, kule Babylon. Anaishi katika maisha ya utumwa, anateseka, lakini Mungu anamfundisha lazima uwe mtu wa kufanya maamuzi. Kama kuna kitu kinatesa wapendwa, chakula. Chakula. Ngoja nikwambie, jifunze kuwa na discipline ya chakula. Ukipenda kula sana hutapata mafanikio. Chakula inaweza kuwa ni nguo, mwili unakula, si ndio? Wewe kila fashion umejaza nguo kwenye kabati ambazo hata zingine una miezi 3 hujavaa. Ukienda kwenye buffet unatia aibu. Unajaza sahani mpaka michuzi huku na huku. Kikiweka kitu mbele yako wewe twende. Mungu anamfundisha Daniel kuwa mtu wa kumake decision. Wanaitwa pale, wanaambiwa haya, chakula hiki hapa, mtakula mnachotaka. Daniel anasema no, nitakunywa mtama na maji. Haleluya. Anamfundisha Daniel habari ya maombi. Ukristo bila maisha ya maombi hauna maana. Lazima tuwe watu waombaji. Katika maombi ndio kwenye majibu, katika maombi ndio kwenye kufunguliwa, katika maombi ndio kwenye uponyaji. Kama ni Mkristo lazima ujifunze kumtegemea Mungu kwa njia ya maombi. Daniel anaingia kwenye maombi, anaomba na Mungu anasikia majibu yake. Haleluya. Haleluya. Katika hali yote ya kuwa na msukumo na pressure nyuma yake, Daniel anamtegemea Mungu kwa njia ya maombi. Usifanye maamuzi yoyote kwa sababu ya pressure ya mtu yoyote. Fanya maamuzi kwa sababu umesikia sauti ya Mungu. Haleluya. Nakumbuka wakati nakuja kununua ile eneo hapa, nilikuwa na washirika kipindi hicho, tulikuwa tunasalia Mwitongo kwenye ukumbi. Nikamwambia nimepata eneo. Nikamwambia bei. Alafu haikuwa kipindi hiyo bei ya kwanza haikuwa hela nyingi, kwa sababu ilikuwa ni kama milioni 40 kabla sijanunua kile kipande cha kule juu. Nikawa nimepata eneo almost la kosa kama milioni 40. Mshirika mmoja ndio alikuwa na hela kanisani. Akaenda akamwambia mwenzake, hivi mchungaji anajua milioni 40? Alishawahi kuishika? Milioni 40? Yeye akatafuta tu kieneo hapo cha milioni 5 tujenge kanisa, azungumzie milioni 40. Mimi nikafikiri nafanya jambo la maana baada ya ibada kama hivi, nikachukua ice, nikawabeba watu, tukaja kweli pori pale, nikaonyesha, yani I'm so excited. Jamani, tumepata eneo pale. Hili ndio eneo letu, pori chaka kabisa. Jumapili iliyofuata nibakia mke wangu, mimi na watoto. Watu wote. Maana kila mtu alikuwa anafikiria milioni 40. Anaangalia ATM, anaangalia bank balance yake. Hapa mimi labda. Hapa mimi labda. Wote wakaondoka. Mimi na mke wangu tukasema tunamtegemea Mungu. Haleluya. Haleluya. Tukaja Tukalipa. Nakumbuka kwenye kule juu nilimpa yule jamaa magari mawili na hela kama milioni 10. Tukajenga, nikaja hapa nikampa hela tena tukajenga. Mungu akaleta watu, tukalipa na kule, hatimaye tukamaliza. Nisikilize, ukimtegemea Mungu, yeye ana njia zake. Usifanye maamuzi kwa sababu ya kiwango cha akaunti kinachosoma kwenye benki yako. Usipange mipango kwa sababu unaangalia balance, benki balance yako. Panga mipango, fanya maamuzi kwa sababu yuko Mungu unayemtegemea, yuko Mungu unayemjua, yuko Mungu aliyekuvusha, unaye historia naye. Unasema Baba, kama ulinivusha pale. Daudi akamwambia Baba, ulinivusha kwa dubu, ulinivusha kwa simba, leo huyu Mfilisti. Hello? Hello? Kwa hiyo haijalishi ni nani anakuja mbele yako, yuko Mungu. Jifunze kumtegemea Mungu, usiangalie una kiwango gani benki. Tuangalie mtu wa mwisho, kitu cha mwisho. Tunamuona Daniel akapita katika unyanyasaji huo, akavuka na akaenda mbele. Lakini Mungu anatumia hivi vikwazo kwa sababu ya kuondoa kiburi ndani yetu. Nilisema asubuhi, kila mmoja humu ndani ana kiburi. Kila mmoja ana kiburi. Tunatofautiana kiwango cha kiburi. Halo? Kuna watu wana kiburi cha kabila. Mimi Mzigua bwana, siogopi mtu. Ni kiburi, si ndio? Mimi Mchaga bwana. Si ni nini? Ni kiburi. Kila mmoja na kiburi cha kabila, kiburi cha elimu, kiburi cha mali, kiburi cha shepu, kiburi chochote. Mwingine anaona mimi mzuri bwana. Ananiambia ni slay queen. Ni nini? Ni kiburi. Kwa hiyo Mungu anatumia mazingira kwa sababu ya kuondoa viburi na kutufanya tuwe wanyenyekevu, ili aweze kutujenga tuwe na tabia njema ambayo inamtukuza yeye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sijui asubuhi ya leo unapitia nini? Hayo yote ambayo unayapitia ni Mungu ameruhusu ili uweze kufikia hatima ya maisha yako. Hatima ya maisha yako.
Vyote nilivyo navyo ulivyonipea, umenipendelea. Afya hii, neema hii, umenipendelea. Sijivuni kwa chochote nilichokifanya, ila uhai huu, pumzi hii, kanisa twende. Umenipendelea. Afya hii, neema, umenipendelea. Sijivuni kwa chochote, sijivuni kwa chochote. Aya. Uhai huu. Are we ready?